Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala. Mimi nasimama kiti cha MCA kule Embakasi, Embakasi Ward, na mimi nataka kusema hivi, sisi wana Nairobi tunataka kuona Nairobi imekuwa Nairobi mzuri. Tunataka kuona wamama wetu pia hao kuna mtu anawajali. Tunataka kuona wasichana wetu ambao wako shule pia hao hawakosi kwenda shule sababu hawana mtu wa kuwasaidia. Wana Nairobi, mnajua kuwa ya kwamba hii Nairobi tulichagua mama. Huyu mama kazi yake sio ya kusaidia wamama, sio ya kusaidia watoto wetu wasichana, bali pesa ambayo amepewa ya kusaidia wamama, tumeona anasema ati anataka kiti MP pale Makadara. Sisi tunataka kuambia Esther Passaris, wacha kukula pesa ambayo serikali imekupea kusaidia wamama ambao hawajiwezi, kusaidia wasichana ambao wamekosa kuenda shule sababu ya kukosa sodo. Wasichana wengi hawajaripoti kwa shule sababu ya kukosa sodo. Na mimi nauliza wana Nairobi, saa hii 2027 kuna mama ambaye amejitokeza. Last election alianguka na kura kidogo sana. Huyu mama anaitwa Millicent Omanga. Millicent Omanga hata kama yeye sio women rep wa Nairobi, Millicent Omanga amehakikisha kuwa ya kwamba wamama hawalali njaa. Millicent Omanga amehakikisha kuwa ya kwamba watoto wetu ambao wanaenda shule jiji la Nairobi hawakosi kwenda shule sababu ya kukosa sodo. Mimi nimeona mama Miradi akitembea kwa shule za Nairobi akiongelesha head teachers akiwaambia mtoto yote asikose shule sababu amekosa maneno ya sodo. Millicent Omanga kupitia kwa headmaster wote na pia principal wote, Millicent Omanga anapeana hizo vitu za wasichana, na yeye sio women rep wa Nairobi. Tuko na mama ambaye ni women rep wa Nairobi, lakini huyu mama anaitwa Esther Passaris ni mwizi ambaye anaiba pesa ambaye imetengewa maneno ya maendeleo ya wamama wasichana wa shule, anakula hiyo pesa. Mimi nataka kuuliza Millicent Omanga pia yeye ako saa hii na amesema kwa ya kwamba akiingia hivi hakuna mtoto msichana atakosa basari sababu ya kukosa pesa ya kupata elimu, na Millicent Omanga ako. Huyu Millicent Omanga anapigania mtoto msichana na mwanamke hapa jiji la Nairobi. Mimi nauliza wana Nairobi, tumchague kiongozi, tumchague mama. Na mnajua kwa ya kwamba wana Nairobi, nyumba ikikosa mama, hiyo sio nyumba. Sisi tunataka Nairobi ikuwe na mama mchapakazi. Tunataka Nairobi ikuwe watoto wasichana wasikuwe machokora, watoto vijana wasikuwe machokora, bali wakuwe na mama wa kuwalea, na ule mwenye anaweza lea watoto wetu wasichana na watoto vijana hapa Nairobi ni Millicent Omanga. Wana Nairobi, nawaomba mumkumbuke Millicent Omanga, mama miradi, mama mchapakazi. Vile naongea na nyinyi hivi, mama Millicent Omanga ameenda pale Marikiti, ameenda Gikomba, ametafuta paka manguo, ameenda pale Lavington Mall, amechukua zile nguo za maana, akaenda Gikomba akachukua mboga, akachukua minji, akachukua, amepeleka kwa shule ili wasichana wetu wasikose chakula, vijana wetu wasikose chakula.
Ndio nilikuwa nasema hivi, ndio nimeona kuna wengine wamejitokeza ati wanasema wanataka kukua women rep wa Nairobi. Mimi nataka kuambia hawa wamama, nimeona mwingine sijui ati anajiita sijui mtu wa kutembeza tembeza huko kwa mavilabu, akitembea tembea huko akionyesha ati sijui yeye ni nani. Huyu hawezi kuwa women rep wa Nairobi. Nimeona kuna mwingine ati anataka women rep wa Nairobi, sijui ati anaitwa Mora. Bwana, nyinyi hamuwezi kukua women rep wa Nairobi. Sisi tunajua mama mmoja, mama ambaye anajali wana Nairobi, mama ambaye amehakikisha kuwa ya kwamba wana Nairobi pia hao wamesaidika, mama ambaye anajali wasichana ambayo wamekosa malezi, wanalala kwa barabara. Huyo mama anaitwa Millicent Omanga, mama miradi, yeye ndio women rep wa Nairobi. So mimi nimekuja kuambia wana Nairobi, tumsupport mama ambaye ako na agenda, ako na vision, ako na mission ya Nairobi. Huyu mama najua akiwa women rep wa Nairobi, hakuna mtoto kijana, mtoto msichana hii Nairobi atakuwa na randaranda eti amekosa kwenda shule sababu ya school fees. Na mimi niko sure mama miradi angekuwa ni women rep wa Nairobi, saa hii Nairobi ingekuwa Nairobi ya maana, ungepata watoto wakirandaranda hii Nairobi. Na ndio maana mi nataka kuambia Millicent, mama yetu wa miradi, mama wa Nairobi, mama ambaye anajali watu wa Nairobi. Na hii Nairobi bila mama mchapakazi, bila mama ambaye anaelewa Nairobi, Nairobi si Nairobi. Wana Nairobi, tulichagua mama mwingine ni Muhindi, hata sio Mkenya, ni Muhindi. Huyo mama anapewa pesa anakula tu, anapewa pesa na serikali anakula tu. Sasa amekusanya ushuru ya wananchi ambaye ingesaidia watoto wetu wako shule, ingesaidia wamama wetu. Saa hii anataka kwenda nayo kule Makadara akisema ati anataka MP. Nani anaweza chagua mama ambaye hana maendeleo kama huyo? Sisi tunataka huyo mama Esther Passaris atupee pesa ambayo ilikuwa allocated kwake ya kusaidia watoto wasichana na watoto vijana na wamama wetu kufungua biashara, school fees ya watoto wetu, atupee watoto wetu waende shule, aache kukula pesa akisema anataka MP pale Makadara. Sisi tunataka wamama ambayo watajali watu, na mimi ninajua mama miradi, mama Millicent Omanga, mama wa Nairobi, mama wa maendeleo, mama super women rep, ninajua ataweza kutengeneza Nairobi, Nairobi ikae Nairobi. Mama msupu, home and away. Mama Millicent Omanga, mama wewe ndio women rep, hakuna mama mwingine. Na yoyote atapinga mama Millicent Omanga, huyo mtu sio mwana Nairobi, huyo mtu ametoka Somalia, ametoka Sudan, huyo si wa Nairobi. Sisi tunataka, sisi wote wana Nairobi tuna support Mama Millicent Omanga. Mama Millicent Omanga ndio women rep wa Nairobi. Asanteni sana na Mungu awabariki, na muhakikishe mumechukua kura, tupigie Millicent Omanga. Asante.